Moja tuangazie mchezo ambao umemalizika na Dar es Salaam Young Africans wakiwa wageni katika uwanja wa Major General Isamuhyo pale JKT maeneo ya Mbweni, wamewezwa kutoa suluhu ya bila kufungana mechi ya ligi kuu ya NBC Tanzania bara.
Mbweni pale.
JKT Tanzania walikuwa nyumbani katika uwanja wao, hivyo wametoa suluhu. Sasa namna gani ambavyo matokeo hayo yamepokelewa kwa upande wa Yanga na benchi la ufundi, kocha wa Yanga bwana Miloud Hamdi yeye alianza kuzungumza namna ambavyo alivyotazama mechi, lakini pia katika mazungumzo yake haya amesema hataki kumzungumzia mwamuzi, ila akasema amewanyima goli, amewanyima tuta.
Ndio. Goli gani? Tuta gani?
Yaani katika mazungumzo yake anasema mwamuzi kuna maeneo amewabana Yanga.
Mbona kocha akaanza lawama mapema? Atadumu kweli huyu?
Na haya ndio madhara sasa ya kubadilisha badilisha kocha.
Kwanza alianza kwa sifa. Oh, mimi timu yangu nataka ishambulie hata 4-2 freshi. Unaweza kusema kama ni chizi. Kocha huyu. Leo kaanza kuleta lawama.
Hebu tumsikilize bwana.
Yanga Yanga.
Tumsikilize Hamdi Miloud akizungumza baada ya mechi kumalizika.
The performance, the player they want to win this game, but they win 6 games. That's not, that's wonderful to win 6 games and to win 6 games like that. You must to give too much to energy, to lose power. So today you will see I change many players because we play each 3 days, and that's very important to continue like that. Nothing is lose. We have many games to play again, so we are ready to fight for this championship. We are ready. We will give everything, all we can to take this championship of Premier League in Tanzania. We will do everything.
Sawa, ni kocha huyo akizungumza hapo hasa kuhusiana na kile ambacho kimeweza kutokea juu ya matokeo ambayo wameyapata Yanga leo, ikiwa ni mechi yake ya kwanza tangu ajiunge na kikosi cha Yanga akiwa amekalia katika benchi la ufundi. Amepokeaje matokeo haya, kwa maana namna ambavyo ameichukua timu, lakini kuanza tukaanza na sare?
The performance, the player they want to win this game, but they win 6 games. That's not. I really want to take 3 points today for the president, for the fans, for everybody like Young African. So we do everything to win this game, and we have got three times big luck to score. We don't score. So today we are not lucky to score. Also, JKT, they have got one situation to score. They not score. After that, they play 80% in their camp, and they wait, they wait, they wait, they wait, they fight, they defend. So that's very difficult to play like that. Also, I speak like that before, but I don't like to speak about referee. But today I'm not happy for referee. Look very good this game. You will see that my striker, Duke, is alone and is not offside. So football is like that. We must to accept. And another thing, when that's not possible to win one game, we must do everything to not lose this game.
Haya, ni kocha huyo anasema pia hana furaha na mwamuzi katika mechi ya leo.
Yeah. Ndio.
Na kikubwa anazungumzia mchezaji wake alikuwa onside.
Okay.
Baada ya tafsiri ya waamuzi kutafsiri kwamba ni offside na sio penalty nilosema.
Kwamba ni offside. Mimi kwangu
Anasema ni alikuwa ni onside.
Yeah. Okay.
Wewe kwako nini?
Mimi kwangu mwamuzi Arajiga. Unajua katika wiki ambazo waamuzi wamevurunda zaidi ligi kuu soka Tanzania ni pamoja na mechi za weekend hizi. Okay, pamoja na mechi ambayo jana kama ulishuhudia mechi ya Namungo na Dodoma Jiji.
Ndio.
Ilimfanya mpaka kocha Meke aingie uwanjani. Sawa eh? Sasa waamuzi wetu kwa asilimia kubwa wamekuwa na wimbi la kufanya hovyo, kwa maana kwamba kushindwa kutafsiri sheria 17 vyema. Sasa kwenye mechi ya leo, Kwenye mechi ya leo naona Arajiga na kila sababu ya kumpa pongezi katika kile ambacho amekifanya.
Kwanza njoo. Kwa nini?
Amechezesha vyema kabisa.
Kwa hiyo na wewe unasema unatafsiri vipi kwa ulivyoona?
Kocha alienda na matokeo mfukoni huyu.
Ndio sababu yake.
Ndio sababu yake, lakini kiuhalisia kocha Arajiga katika mechi ya leo lazima ifike mahali tuheshimu wapinzani ambao wanaokwenda kukutana na timu hizi kubwa. Mwamuzi.
Akisema asimame kwenye sheria, kweli makosa yako mengi sana kwa hizi timu kubwa, mimi ninachokwambia. Lakini
Kwa hiyo unataka kusema mara nyingi hizi timu kubwa huwa zinafaidika na
kwa asilimia kubwa sana, Said Kilumanga. Yaani mwamuzi salama yake ili aishi vizuri mtaani azibebe hizi timu. Wanipata vizuri?
Utakuja kunitafsiria yani kwa maana gani sasa anaishi vizuri?
Kwa maana kama kuzibeba.
Sasa anaishije vizuri kama anazibeba?
Si timu ikipata matokeo chanya sasa Simba au Yanga? Yaani ikipata matokeo chanya kelele hakuna. Lakini ikifeli, ikiingia kwenye mfumo lazima atazongwa zongwa tu. Sawa? Wakati taarifa inatoka kuhusiana na Arajiga kwa mwamuzi wa hii mechi, si ndio? Kuna mwenzetu mmoja alipandisha hii clip, alipandisha hii taarifa mapema kabisa. Sawa? Mwamuzi huyu akamtafuta jamaa, bwana vipi? Mbona mnatupa pressure namna hiyo? Jamaa akamwambia hakikisheni mnachezesha vyema kwa kutafsiri sheria vyema. 17 za mpira.
Sawa.
Unasemaje?
Sina la kusema.
Mimi wangu mwamuzi kafanya fair tu.
Maoni yako.
Kafanya fair. Unataka kuniambia huyu kocha Sawa, Yanga ingeshinda angesema haya.
maoni yake kocha yeye ni tofauti.
Na ndio maana hata mimi mmoja kati ya watu ambao nilikataa kauli ya kocha Ramovic baada ya kuondolewa ligi ya mabingwa, akasema ligi yetu haina intensity. Wakati mwezi Disemba anachukua tuzo ya kocha bora pamoja na Clement Mzize, hakusema. Kwenye mechi 4 Yanga ilishinda goli 16 na kuruhusu goli 2 tu.
Tempo ya Yanga leo umeionaje?
Iko chini sana sana.
Kwa nini?
Ala, Saidi Kilumanga, unaniuliza hicho kitu, unajua kile ambacho kimetokea.
Sasa si ndio niambie kwa nini?
Ya, kwangu mimi naweza nikasema JKT Tanzania wana kile sababu ya kupewa pongezi kwa namna ambavyo leo amecheza.
Ndio.
Kocha Ahmad Ally alisoma Young Africans ni timu ya aina gani, ni timu ambayo inapenda kucheza kwenye nafasi ambazo ziko wazi. Yeye alichokifanya baada ya kuisoma Young Africans kwenda kukaa kwenye nafasi na kuwafanya Young Africans wapate wakati mgumu wa kulitazama lango, aidha katikati au pembeni.
Sawa.
Mashambulizi yote yalikuwa yakivurugika kwenye eneo la katikati pindi ambapo Young Africans inapokwenda kushambulia, na ndio maana Mudathiri haya hii leo kama kiungo namba 8 ameonekana kupiga pasi mkaa nyingi sana, mbali na yeye peke yake kama kiungo namba 8, lakini pasi za mwisho za Young Africans zilikuwa hazifiki kwa wakati sahihi kwa sababu JKT Tanzania walikuwa wameziba mianya ya Young Africans kuweza kupita kulitazama lango kwa usahihi wake. Yanga wakati wanakwenda kushambulia, unaona kabisa lango la JKT iliposema kwenye impossible angle, walikuwa wakipata wakati mgumu zaidi kwenda kulishambulia kwa shabaha. Kwa sababu gani? Ni discipline bora ya kocha Ahmad Ally aliyoifanya na kuwasoma Young Africans ni timu ya aina gani, na hii haina tofauti na kile ambacho amekifanya kocha Robert Matano kwenye mechi dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ahmad Ally
Alisoma Simba ni timu aina gani, ni bora katika mapambano, akajua kabisa kwamba upande wa Kibu Dennis, nguvu ya Kibu Dennis ni kubwa tofauti na ya nani na Chasambi, wakawini katika eneo lile. Sawa, kuwasoma Simba.
Ndio.
Na hata Ahmad Ally leo hii ameisoma Young Africans ina ubora katika maeneo gani. Sasa ambacho Young Africans walitakiwa kukifanya ni kuwalazimisha JKT Tanzania, cha kwanza kuwavuta kwenye eneo lao na kupiga kaunta ambazo ni shabaha, na kuwafanya JKT Tanzania wapige amini wafanye makosa kwenye eneo lao. Lakini ukiangalia imekuwa ni changamoto.
Yanga kupitia kwa Ali Shabani Kamwe wamepokeaje matokeo haya upande wao kama uongozi?
Tumepata sare, tumepata pointi moja, ni tofauti na matarajio ambayo tulikuwa nayo, lakini ndio football, ndio ligi, ugumu wake, ubora wake. Kwa tunaamini inshallah tunakwenda kujipanga. Next time tukiwa bora zaidi tupate matokeo mazuri. Kwa advantage ya kuongoza gap kileleni, tumeshindwa kufanya hivyo. Kwa tukajipange next time tarudi kwa tukiwa imara zaidi. JKT ni timu nzuri, ni timu ngumu, timu yenye wachezaji wazuri. Tuli expect patakuwa pana ushindano, kweli ushindani umetokea. Kwa hiyo sio issue ya uwanja.
Sio ishu ya uwanja, maneno ya Ali Kamwe akizungumza na kuthibitisha kwamba JKT ni timu nzuri, ni timu bora, sio ishu ya uwanja. Maana yake mwanzo uwanja ulijaa matope kama una kumbukumbu vizuri, watu wakazungumza sana kuhusiana na matokeo yale.
Yaani JKT ni timu nzuri kwa sababu gani? Kwa sababu imecheza na Young Africans haijashinda.
Anasema kwamba yani kwa namna ambavyo wamecheza kwenye ubora Leo ndio ni timu nzuri, kwani timu mbaya JKT?
leo. Yeah, ni kweli ni hii. Sasa kufanya Yas ni kweli kabisa, Yas ambayo anatupa nguvu kubwa.
Sawa bwana. Sasa ndio tuko na Yas.